Bwana ni mwema na neno lake ni jema. Basi wapenzi watazamaji na wale ambao mnatusikiliza kupitia media hii ya The Final Warning TV, leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia nafasi ya pekee, nafasi ya thamani sana, kutupatia nafasi ya kujifunza neno lake katika wakati kama huu, tukiwa katika mazingira tulivu kabisa, mazingira ambayo Mwokozi wetu mpendwa akiwa katika ulimwengu huu alikuwa akifurahi kutembea katika mazingira fulani ambayo aliweza kuisikia sauti ya Mungu kupitia mazingira ya asili, kupitia uumbaji wake, kupitia mazingira ambayo kwa mikono yake mwenyewe yaliyaumba. Alifurahi sana kuzungumza na Baba yake wa mbinguni akiwa katika mazingira ya utulivu, na hapo watu waliweza kusikia sauti ya Mungu na waliweza kuamshwa katika hatari ambayo walikuwa nayo katika wakati ule. Na leo Bwana ametupatia fursa ya kukutana katika siku ya leo kupitia media hii ya The Final Warning TV. Leo tutaenda kuangalia somo ambalo litaendelea kutusaidia kutusogeza karibu na Kristo na kutusaidia kujiandaa na kutuonesha kitu gani ambacho tunahitajika kufanya kwa wakati kama huu. Basi kabla hatujaanza somo letu, ni kukaribishe wewe ambaye unanitazama mahali popote ulipo, iwe mkoa wote wa nchi ya Tanzania, lakini hata ni nje ya Tanzania. Tunajua kuna wafuatiliaji wengi sana ambao wanafuatilia masomo yanayotumwa kupitia media hii ya The Final Warning TV nje ya Tanzania. Kwa hiyo na wewe pia ninakukaribisha, kwa wewe ambaye unatumia lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki, lakini na nchi yoyote ile katika ulimwengu wetu wa leo. Wewe ambaye unatumia lugha ya Kiswahili, basi tutakuwa pamoja tunapoenda kutafakari na kujifunza ujumbe kutoka mbinguni kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya mtoto na kijana na mzee na yeyote yule ambaye anatamani kuokolewa. Basi tupige magoti tupate kuomba na kumshukuru Mungu ili Roho wake atuongoze katika safari na tafakari yetu yote katika siku hii, katika wakati huu. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketee juu mbinguni, tunasema asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako. Umekuwa nasi, umetupatia nafasi ya kujifunza na kukutana na mtoto wako ambaye anatutazama kupitia media hii ya The Final Warning TV. Asante kwa sababu umetupatia nguvu, umetupatia afya njema, hata kutupatia uwezo wa kuweza kusikiliza sauti yako. Kazungumze nasi kila mmoja, tukaisikie sauti yako na kujiandaa kwa kile kinachoujia ulimwengu. Ni tumaini letu utakuwa pamoja nasi kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba tukitumaini, amen. Basi mpenzi mtazamaji, pasipo kupoteza muda, twende tukaone katika kitabu kile cha Isaya sura ya 24, hatari za siku za mwisho. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 24, tufike hapo katika kitabu kile cha Isaya sura yake ya 24. Bwana ana neno la kuzungumza nasi akitueleza hatari katika siku hizi za mwisho. Katika Isaya sura ya 24 ni sura ambayo tumekuwa tukiitafakari mara kadhaa, lakini leo tutaisikia kwa namna ya pekee kabisa kuona ni kitu gani Mungu alitamani tusikie. Hatutaangalia mafungu yote, lakini tutaenda kuona katika fungu lake la kwanza kabisa. Neno la Bwana linasema, tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Nabii Isaya wakati anaona katika maono, aliona dunia imefanywa kuwa tupu, lakini aliona dunia ikiwa imepinduliwa, lakini akiona wametawanywa wote wakaao katika ulimwengu. Na haya ni matukio ambayo yanakuja, mpenzi mtazamaji, na yanakuja siku si nyingi. Ulimwengu utaenda kupinduliwa, lakini dunia hii itafanywa kuwa tupu, lakini wakaao ndani yake watatawanywa. Kama muda wetu utakuwa ni wa kutosha, tutaenda kuona tu hata kidogo Ni kwa namna gani watu watatawanya? Kutakuwa na mtawanyiko. Nini kitaitawanya dunia? Na tunapozungumzia dunia, kumbuka mpendwa, tunazungumza kitu gani? Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, tufike hapo. Kitu gani Mungu anazungumza anaposema kuhusiana na dunia? Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 na mstari wa 15. Sikia jinsi Bwana anavyozungumza. Anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hiyo kumbuka, Mungu anapozungumzia dunia anasema ndani ya dunia kunatoka nini? Tamaa. Kunatoka nini? Kunatoka tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hapa wanazungumziwa wanadamu. Twende pamoja. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba Mungu ataifanya dunia hii kuwa tupu, kana kwamba ulimwengu huu utafanywa kusiwepo na mwanadamu. Dunia itafanywa kuwa ukiwa, lakini wakaao duniani watatawanywa. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwa habari za wanadamu, si dunia ambayo imejaa miti na nini. Wanazungumzwa wanadamu ambao ndio watafanywa watatawanywa katika siku hizi za mwisho, lakini dunia itafanywa kuwa tupu, watu watatoweka katika ulimwengu. Lakini tutaona ni kwa namna gani ulimwengu utafanywa kuwa tupu na ni kitu gani hasa hatari za siku za mwisho. Lakini ametuambia tena dunia itapinduliwa. Twende fungu la pili. Anasema, na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atwaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Kwa hiyo unaona ulimwengu utakuwa utafikia wakati ambao hakuna hata mmoja ambaye atakuwa ni wa kumcheka mwenzake. Akopaye, akopeshwaye, mtumwa, bwana. Yaani wote watakuwa katika hali zinazofanana, anayeuza, anayenunua. Leo tuna kiburi cha uzima, lakini leo kuna kiburi cha pesa. Mtu akiwa na hela anadhani amekuwa na kila kitu, anaweza akafanya kila kitu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo anatembea kama ni Mungu fulani katika hii dunia, lakini tunaenda katika wakati ambao yeye aliye na pesa na asiye na pesa wote wanakuwa ni kitu kimoja. Lakini leo watu wanafanywa kuwa watumwa kwa sababu ya mikopo. Anayekopesha anawafanya wale anaowakopesha kuwa ni watumwa, anaamua kuwafanya anavyotaka na kuwakosesha amani. Lakini tunaenda katika wakati ambao anayekopesha na anayekopeshwa wote wanakuwa ni kitu kimoja. Lakini leo kuna hali ambayo wajakazi wengi wanateswa na bibi zao. Tuna nyumba nyingi sana, wale ambao wanaajiriwa kama ni wafanyakazi wa ndani, kuna watu wanajua namna ya kuwanyanyasa, kuwatesa, kuwapiga, kuwanyima chakula. Lakini tunaenda katika wakati ambao bibi aliye na mjakazi watakuwa katika hali sawa na mjakazi wake. Huko ndiko tunakoelekea. Huko ndiko tunakoelekea, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Dunia inakuwa katika hali ambayo itafikia hali hakuna mtu ambaye atajiona kuwa ni mkubwa kuliko mwenzake. Huko ndiko tunakoenda. Hatari ya siku za mwisho. Fungu la tatu, Biblia inasema hivi: dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia hii itafanywa kuwa tupu kabisa na kuharibiwa, kwa sababu ni Bwana ndiye anayenena neno hilo. Kwa sababu gani? Katika fungu la 4 anasema dunia inaomboleza, inazimia. Sasa kumbuka, tunapozungumzia dunia wanazungumziwa wanadamu. Wanadamu wanaomboleza, wanadamu wanazimia.
Sikia, katika aya hiyo ya 4 inaendelea kusema ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Kwa hiyo si wanadamu, si dunia peke yake, na wakuu wa dunia hii wanadhoofika. Ukisoma katika kitabu kile cha Matukio ya Siku za Mwisho aya yake ya kwanza kabisa, sura ya kwanza, tunaambiwa viongozi wa dunia wanatazama kwa shauku kitu gani kinaujia ulimwengu huu, lakini pasipo kuelewa ni kitu gani. Viongozi wa dunia wanadhoofika. Leo mabaraza hayaishi. COP27, COP28, COP21, mabaraza hayaishi kwa sababu ulimwengu unatazamia kuna kitu fulani kinakuja, lakini pasipo kuelewa ni kitu gani. Katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 mstari ule wa 20 na ukurasa ule wa 28, mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba muda si mrefu kutatokewa na hatari ambayo itatokea kwa ghafla, na anasema sisi tunaojua ukweli tunapaswa kuwaeleza watu juu ya hatari inayokuja. Unaweza ukalinganisha na Shuhuda kwa Kanisa gombo lake la 6 ukurasa wake wa 61, ambayo mjumbe wa Mungu anasema hatari za siku za mwisho ziko juu yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonyesha watu, kuwaonya dhidi ya hatari iliyomo. Matukio yanayotimiza unabii wa Biblia hebu yasipite pasipo kuguswa. Lazima tuwaeleze watu tupo wapi katika unabii wa Biblia, lakini kuwaeleza watu uhalisia wa kile kinachoujia ulimwengu, na si kuwaonesha tu. Ni lazima tuwaoneshe ni namna gani sasa ya kujiandaa. Tutajiandaa kwa namna gani? Ni namna gani tutaweza kuepuka hatari hizi za siku za mwisho ambazo ziko mbele yetu. Kumbuka ziko hatari nyingi sana ambazo Mwokozi wetu mpendwa akiwa na wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni, katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya utulivu, aliwafunulia kuanzia jambo la kwanza mpaka la mwisho jinsi mambo yatakavyokuwa wa kabla ya kuja kwake mara ya pili. Tunaweza tukaenda katika kitabu kile cha Mathayo. Twende hapo msikilizaji, Mathayo sura ile ya 24. Mathayo sura ya 24 katika mstari wake ule wa kwanza utasoma mpaka wa tatu. Kristo anawaonesha wanafunzi wake kile ambacho waliuliza, maana baada ya kuwaeleza uhalisia wa kile kinachokuja, aliwaeleza jinsi utabiri wa kuangamizwa kwa hekalu lile la Yerusalemu na majengo yale ya kifahari yaliyokuwa yamesimikwa kama jiwe fulani ambalo Wayahudi waliamini lisingeondolewa. Unajua Wayahudi kwa kadiri walivyokuwa wakiliona jiwe waliamini kwamba walivyokuwa wakiliona hekalu waliamini hili hakuna atakayeweza kuliondosha. Ndicho ambacho kilikuwa katika akili zao. Lakini Kristo akiwaonesha kwamba angalieni, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Akili za wanafunzi zilivutwa kutamani kujua ni nini kitatokea. Ndipo Yesu akaanza kuwaelezea. Sasa ukisoma katika Mathayo sura ya 24 utaona Kristo anaelezea matukio mawili kwa wakati mmoja. Ukisoma katika kitabu kile cha Desire of Ages, kitabu kizuri sana, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ule wa 472. Lakini kwa wewe ambaye unatumia nakala za Tumaini la Vizazi Vyote yenye picha ya namna hii, unaweza ukaenda katika sura ile ya 69. Naamini hata kwa nakala zingine ambazo unazo, sura ile ya 69 inayosema kwenye mlima wa Mizeituni, utaona mjumbe wa Mungu ameelezea kwa uwazi kabisa kwamba Kristo alikuwa akielezea matukio mawili kwa wakati mmoja ambayo yalikuwa yakitabiri kuangamizwa kwa Yerusalemu, lakini na kwa ulimwengu wote. Hebu tusome kidogo. Twende katika kitabu cha Pambano Kuu, na Pambano Kuu ambayo naitumia ni hii kama unavyoiona, lakini na ile ambayo nimekuwa nikikuonesha mara kadhaa, haina tofauti sana na hii, na huwa mara nyingi ninapenda kusoma kurasa zile za Kiingereza na za Kiswahili, na nikupendekezee, tafuta vitabu vya Pambano Kuu vya aina hii. Kuna Pambano Kuu nyingi sana, lakini tafsiri zake nyingi ni tafsiri ambazo zimepunguza, lakini ukipata ile ambayo imebeba tafsiri nzuri itumie. Ukiachana na zile ambazo tumekuwa tukizungumza Tumaini Kuu, hizo huenda hata hazifai kutumika. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, katika ukurasa wake wa 28, katika sura ya kwanza kabisa ya kitabu chako cha Pambano Kuu, ninataja kwa utaratibu kabisa kurasa hizi kwa sababu nukuu sitazionesha katika skrini yako. Kwa hiyo nisikilize tu kwa makini ili uweze kuiona. Katika sura ya kwanza inayosema kuangamizwa kwa Yerusalemu. Katika sura ya kwanza nukuu ambayo ipo karibu karibu kabisa na mwisho. Kuna aya hapa inasema hivi: unabii wa Mwokozi kuhusu mapatilizo ya hukumu juu ya Yerusalemu utakuwa na kutimizwa kwingine. Kule kutimizwa kulikosababisha ukiwa na huzuni ya kutisha kulikuwa ni kivuli hafifu tu. Ndiyo maana ninakwambia Kristo alikuwa akieleza matukio mawili kwa wakati mmoja. Wakati huo akielezea juu ya kuangamizwa kwa Yerusalemu, na wakati huo huo anatabiri juu ya kuangamizwa kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo kile ambacho kilitimizwa katika uangamizaji wa hekalu lile la Yerusalemu ilikuwa ni kivuli hafifu tu. Kutakuwa na kutimizwa kwingine. Sikia, anaendelea kusema katika maangamizi ya mji mteule, katika maangamizi ya mji mteule tunaweza kuona maangamizo ya ulimwengu ambao umekataa rehema za Mungu na kuikanyaga sheria yake. Kumbukumbu za taabu na mateso ya mwanadamu ambayo dunia imeishuhudia kwa kipindi cha karne nyingi za uhalifu wake ni ya kuhuzunisha. Moyo unakinaishwa na akili kuzidi kupoteza fahamu za kutafakari. Matokeo ya kukataa mamlaka ya mbinguni yamekuwa ya kutisha sana. Na tutaona hichi kitu ndicho kinachoendelea leo. Kukataa mamlaka ya mbinguni. Anasema lakini katika mafunuo ya tukio la wakati ujao linaelezwa kuwa la kuhuzunisha zaidi, kwa sababu kile alichokitabiri Kristo kilikuwa ni kivuli hafifu tu. Kutakuwa na kutimizwa kwingine. Kumbukumbu za wakati uliopita, msululu mrefu wa ghasia na misukosuko, migogoro na mapinduzi, vita vya kugombea madaraka kwa ghasia na mavazi yaliyoviringishwa katika damu. Ni kwa jinsi gani haya yanavyoonyesha kutofautiana kabisa kulinganisha na hofu kuu ya siku hiyo, wakati uzuiaji wa Roho wa Mungu utakapokuwa umeondolewa kabisa kwa waovu, kukiwa hakuna tena uzuiaji wa mlipuko wa tamaa mbaya ya mwanadamu na hasira kali ya kishetani. Unajua leo pamoja na matukio mengi yanatokea, lakini kunakuwa na rehema ndani yake. Mjumbe wa Mungu anasema kuna matukio mengi ya kutisha yaliyopita, watu wakiwa wamechinjwa na kuviringishwa katika mavazi, ukatili wa kutisha, lakini anasema haya yote ni madogo ukilinganisha na matukio yanayokuja wakati ambapo Roho wa Mungu atakuwa ameondolewa katika ulimwengu, mwanadamu akiwa katika ukatili wa kutisha kabisa. Na unajua kile kinachotuzuia leo tusiwe makatili, na ikiwa mtu utamuona kwamba hana ukatili, ana wema, anaonekana kama ana upendo, unajua ni kwa sababu ya kitu kimoja, ni neema ya Kristo inayokuwa ndani yake. Lakini kama si neema hiyo, tangu mwanadamu aiasi sheria ya Mungu pale Edeni, wanadamu wakawa katika upatanifu na ulinganifu na tabia ya shetani. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, ngoja tumalize nikakusomee hicho ninachokizungumza. Anasema ndipo ulimwengu utakapoona matokeo ya utawala wa shetani kwa namna ambayo kamwe haijawahi kuonekana kabla. Wakati Roho wa Mungu atakapoondolewa kikamilifu katika ulimwengu huu, wanadamu tutashuhudia tabia halisi ya kishetani ipoje. Unajua, pamoja na kwamba leo shetani analeta magonjwa mengi na vita, lakini bado kuna kitu kinamzuia kudhihirisha kwa asilimia zote tabia yake ilivyo. Na hatatumia wengine, atawatumia wanadamu ambao wamekataa mamlaka ya mbinguni, wamekataa mamlaka ya Mungu. Shetani atapata nafasi ya kuwatumia kuyatekeleza mapenzi yake. Nimekwambia mwanadamu atakapoonekana kana kwamba ana wema fulani, si yeye.
Ni Kristo ndani yake. Pasipo neema hii kila mwanadamu ni katili. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 430, tufike hapo 430, kitabu kile cha Pambano Kuu sura yake ya no ni 400, ukurasa ule wa mia, sura ile ya 30 ni ukurasa wa 419. The Great Controversy chapter 30. Tufike hapo ni ukurasa wa 419, lakini kama unatumia The Great Controversy ni ukurasa wa 505. Sikiliza mjumbe wa Mungu anachosema. Tangu mwanadamu alipoiasi sheria ya Mungu, tabia yake mwanadamu imekuwa katika ulinganifu wa shetani. Sasa kile ambacho kitakuja kutufanya sisi tuonekane kuna wema fulani ni neema ya Kristo ambayo kama tutaikataa, Roho wa Mungu anapoondolewa, wakati shetani atakaporuhusiwa kudhihirisha ukatili wake, atawatumia wanadamu waliokataa neema yake wadhihirishe ukatili huo. Anasema hivi, nitasoma tu maneno machache, si yote. Anasema aya ya pili, Mungu anasema nitaweka uadui. Uadui huu kwa kawaida haukufurahiwa wakati mwanadamu alipoasi sheria ya Mungu, asili yake ikiwa ya uovu, na akawa katika upatanifu na shetani na wala asihitilafiane naye. Wakati mwanadamu alipoasi sheria ya Mungu, tumesoma, kwa kawaida hakukuendelea kuwepo uadui kati ya mwanadamu mwenye dhambi na mwasisi wa dhambi. Wote waligeuka kuwa waovu kwa sababu ya uasi. Sikia, hiki ndicho ambacho nimekueleza. Baada ya uasi wa mwanadamu, shetani na mwanadamu walikuwa katika urafiki wa kuto kuhitilafiana. Anasema mwasi kamwe hawezi kutulia isipokuwa awe amepata wengine wa kushawishi kukubali na kuunga mkono kufuata mfano wake. Kwa sababu hii, malaika walioanguka na wanadamu waovu wakaungana katika urafiki mbaya sana. Kama Mungu asingeingilia kati, shetani na mwanadamu wangeshirikiana kushindana na mbingu. Na badala ya kudumisha uadui kwa shetani, jamii yote ya wanadamu wangejiunga katika upinzani na Mungu. Kwa hiyo ni uingiliaji kati tu wa Mungu uliomfanya mwanadamu leo kumpinga shetani. Lakini kwa kukataa neema hii, nakumbuka Kristo Mungu anavyoingilia kati ni kwa kumtoa mwanaye mpendwa, na kila ambaye atamwamini na kukubali aongozwe na kanuni zake ndiye ambaye atapewa neema ya kupingana na hila zote za mwovu. Lakini wakati utafika, kama ambavyo tumeambiwa katika Tumaini la Vizazi Vyote, The Desire of Ages, kama nilivyokuonyesha ni nakala yetu hii ambayo tunaitumia, ukurasa ule wa 441, mjumbe wa Mungu anasema kwa kila kizazi watu wamepewa siku yao ya nuru na upendeleo, muda wa matazamio ambao wanaweza kuutumia kujipatanisha na nini? Na mbingu. Lakini neema hii ina mpaka. Neema inaweza kusihi kwa miaka mingi ikakataliwa na kupuuzwa, lakini hufikia wakati ambao rehema hufanya wito wake wa mwisho. Kwa hiyo kama kuna wakati tumepewa wa rehema yetu, kuna wakati utafika rehema inafikia mwisho, na wale ambao wamekataa neema hiyo ya kukubali Kristo awe kiongozi wao watakuwa wametengwa na uwepo wa Mungu, watakuwa hawana roho wa Mungu. Kwa hiyo watabaki katika urafiki ule uliojengwa pale Edeni baada ya uasi, urafiki na shetani. Watakuwa tayari kudhihirisha ukatili wa kishetani katika ulimwengu huu. Na unaona leo inaweza isiwe kama ni jambo ambalo linaweza ukazani linawezekana wanadamu kuwa na ukatili, lakini leo tunashuhudia ukatili ambao unaonyeshwa wanadamu kuchinjana wenyewe, si jambo la kawaida, na ni hali ambayo ilidhihirishwa katika kipindi kile cha Yerusalemu. Kumbuka mjumbe wa Mungu aliona katika kitabu cha Isaya, dunia hii itafanywa kuwa tupu.
Katika hatari hizi za siku za mwisho, ulimwengu unazofika, unazimia. Watu wenye kiburi wanazofika, wanazimia. Wakuu wa dunia na wenyewe wanazofika. Ndio maana mabaraza kila siku, kikao hiki mara UN Summit, mara wapi summit, COP20, yani vikao vinakuwa vingi, wakitafakari ni nini tunafanya, lakini bado hawaoni cha kufanya. Kwa sababu gani? Kile ambacho ni hekima na suluhisho la mambo yote wamekikataa. Wamekataa kitu gani? Mamlaka ya mbinguni. Tumesoma kwenye kitabu kile hiki cha Pambano Kuu, aya ile ya sura ya kwanza. Wanadamu kwa kuikataa sheria ya Mungu, kwa kukataa mamlaka ya Mungu, wanajiweka wenyewe katika utawala wa kishetani, na wakati utafika wale ambao watakataa neema ya Kristo na matakwa ya Mungu watakuwa tayari kudhihirisha tabia ya shetani na ukatili wake katika ulimwengu wetu. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu unaweza ukaenda katika sura ile ya 36, The Great Controversy, sura inayosema The Impending Conflict, ama sura inayosema mapambano yaliyo karibu, yaliyo karibu sana. Ni sura ya 36 kwa nakala za wewe unayetumia kitabu hichi ama kile kingine cha muundo huu, tofauti ya picha tu, unaweza ukaenda katika ukurasa wa 487 ama 580 na 589, The Great Controversy. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Shetani hutenda kazi pia kupitia nguvu za asili kuvuna mavuno yake ya watu ambao hawajajiandaa. Yeye amejifunza maabara za viumbe vyote na anatumia nguvu zake zote kutawala na kuongoza nguvu za asili kwa hali ya juu kabisa kwa kadiri Mungu anavyoruhusu. Ndio maana nimekueleza kile kinachozuia ukatili wa shetani ni kwa sababu bado yuko azuiaye. Bado Mungu anaruhusu kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Hatujajiandaa. Sikia, anasema wakati alipohangaika kumtesa Ayubu, ni kwa haraka kiasi gani mifugo na ng'ombe, watumishi, nyumba na watoto vilifutiliwa mbali. Shida moja ilifuatwa na nyingine, kama ndani ya dakika moja tu. Utajiri wote aliokuwa nao Ayubu ulikuwa ni mkubwa sana. Alikuwa na kondoo zaidi ya jozi 500, ni kondoo wengi mno, ngamia wengi mno, nyumba, watoto, ng'ombe, lakini vyote vilifutiliwa mbali kwa dakika moja. Huo ni ukatili wa shetani. Sikia, anasema ni Mungu ndiye anayevikinga viumbe vyake na kuvizingira ndani ya ua, kuviepusha na nguvu za mwangamizi. Lakini ulimwengu wa Kikristo umeonyesha dharau kwa sheria ya Yehova, na Bwana atatenda haki kwa kile alichosema kwamba ataondoa mibaraka yake kutoka duniani na kuondoa ulinzi wake kutoka kwa wale ambao wanafanya uasi dhidi ya sheria yake, na kuwafundisha na kuwalazimisha wengine kufanya hivyo. Shetani anawatawala wote, hasa ambao Mungu hawalindi. Hao ndio ambao shetani anaweza kuwatawala. Na mjumbe wa Mungu anasema Mungu atatenda haki ya kutimiza kile alichosema, ataondoa ulinzi wake kwa wale ambao wanakataa kuitunza sheria yake. Na unajua katika kitabu hiki cha Isaya, turudi Isaya sura ile ya sura ya 24, tunapoambiwa kwa nini ulimwengu huu utafanywa kuwa tupu. Ni kosa gani hasa ulimwengu umelifanya? Wanadamu ni kosa gani hasa? Isaya sura ya 24, tuende katika ukurasa aya yake ya 4, tuirudie tena. Anasema dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu moja, wameziasi sheria. Dunia inatiwa unajisi. Leo magonjwa yanaongezeka, vifo vya kila aina, taabu za kila aina. Kosa la kwanza, wanadamu wameziasi sheria. Mjumbe wa Mungu Isaya anafafanua nini Mungu anachokizungumza dunia. Ananena habari za wanadamu wameziasi sheria. Kitu gani kingine? Anasema Wamebadili amri, wamelivunja agano la milele, wamebadili amri. Amri za Mungu kama ambavyo tumekuwa tukizungumza amri 10. Leo ulimwengu unaodai ni wa Kikristo unatunza amri ambazo ni amri ambazo zimebadilishwa na utawala wa kishetani. Tunajua ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 sura ya mstari wa kwanza mpaka 17 tunaonyeshwa amri 10 za Mungu zilivyo. Lakini yule ambaye anajidai kuwa Mkristo na bado anaendelea kung'ang'ania na kukumbatia amri ambazo hazipatani na Kutoka sura ya 20 na bado anasema mimi ni Mkristo. Hichi ndicho ambacho kinatajwa wanadamu kuonyesha dharau kwa sheria ya Yehova. Bwana amesema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Bwana Mungu, Mungu aliye mmoja. Lakini leo ulimwengu wa Kikristo una miungu mitatu. Ni uvunjifu wa maelekezo ya Mungu. Bwana amesema yuko Mungu mmoja aliye Baba, lakini ulimwengu unaodai wa Kikristo leo wanasema yupo Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Na tuijifunza huyu ni shetani, sio Mungu, sio Mungu anayetajwa ni muumba mbingu na nchi. Mungu mwenye nafsi tatu ni shetani. Unaweza ukapitia masomo ambayo yamepita, tuliangalia japo kwa uchache. Ni dharau kwa mamlaka ya Yehova na kwa sheria zake. Mungu amesema usijifanyie sanamu ya kuchonga, lakini mamlaka ya Papa inakuja asema no, tunachonga sanamu za Maria na Petro na wengine, tutazisujudia na kuziabudu. Dharau kwa mamlaka ya Mungu. Na tutatengeneza vitabu vyetu na katekesimu zetu na kuhakikisha amri ambayo Mungu ameiandika kwa chanda chake mwenyewe tutaiondoa. Na ulimwengu wa Kikristo unaikumbatia ibada ya sanamu. Makanisa mengi atasema hatujachonga sanamu, sisi hatuwe zipo, lakini sikia, mjumbe wa Mungu alishatuambia kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 483 anasema tunaweza kunaweza kusiwepo na sanamu za kuonekana kwa picha, lakini tunaweza tukawa bado tukaabudu sanamu za falsafa, mafundisho. Je, mafundisho unayoamini yapo kwenye Biblia? Hayapo. Ni ibada ya sanamu ile ile. Hii ndiyo kinachoonyeshwa dharau kwa mamlaka na sheria za Yehova, na ndiyo kinachoitaabisha ulimwengu katika ulimwengu huu, katika hatari za siku za mwisho. Lakini tunaenda katika wakati ambao wale wanaojidai leo ndio wanaotawala na wanaotawaliwa wote watakuwa katika hali moja. Sikiliza, kundi moja tu litasalimika. Anaenda katika anataja kosa lingine, wamelivunja agano la milele. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa 14 mpaka 17, Mungu akiwa anazungumza na Musa anamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtazishika sana Sabato, kuziangalia sana hizo Sabato, kwa maana ni agano la milele kwa vizazi vyenu vyote. Sabato ambayo Mungu aliiweka kuwa ishara ni agano la milele. Lakini wanadamu hata katika siku za Sabato leo, Sabato ambayo inafahamika, viongozi wa dini wanafahamu siku ya saba ni siku gani, lakini bado wanaonyesha dharau na kiburi kwa sheria zake kwa kufanya kile ambacho Mungu akikuruhusu kifanyike siku ya Sabato. Na hata wale ambao wanadai ni Waadventista wa Sabato, wanadai sisi tunaenda ni wa Sabato, bado wanarudia kosa lile lile la kufanya yale ambayo hayastahili kufanywa siku za Sabato. Dharau kwa mamlaka ya sheria ya Yehova. Na tunaambiwa Mungu atatenda haki kwa kile alichokisema, ataondoa ulinzi wake kwa wale ambao wameonyesha dharau kwa sheria zake. Turudi kwenye kitabu cha Pambano Kuu, tumalize tulipoishia hapo. Ninarudia tena maneno kadhaa ili uelewe kile ninachokizungumzia. Anasema, lakini ulimwengu wa Kikristo umeonyesha dharau kwa sheria ya Yehova. Ulimwengu wa kilokole, ulimwengu wa Kikatoliki, ulimwengu wa Kisabato, ulimwengu wa Kiluterani na madhehebu yote yaliyotawanyika yanayojidai kuwa ni madhehebu ya Kikristo yana kosa la kuonyesha dharau kwa sheria ya Yehova. Dharau kiasi gani? Siku ya Sabato ya saba ya juma aliyeizungumza ni Mungu, sio mwanadamu. Inatukukuta ukiwa wapi? Unahangaika na kompyuta, benki.
Unahangaika na makaratasi darasani, nafanya testi, unahangaika na nini? Kama ni mwalimu ndio kwanza unaanza kuhangaika na kuchapa viboko wanafunzi. Dharau kwa mamlaka ya Yehova. Mkulima unahangaika kulima, na wengine wanajua kabisa hii ni siku ya saba ya juma Bwana aliyoiweka kwa ajili ya kuzungumza naye, lakini siku ya Sabato inakukuta ukiwa wapi? Unafanya nini? Na nani amekuruhusu ufanye hicho siku ya Sabato? Dharau kwa mamlaka ya Yehova. Na tunaambiwa itafikia kipindi wote watakaoonyesha dharau kwa sheria ya Mungu, wote ambao wataonyesha dharau kwa sheria ya Mungu, Bwana ataondoa ulinzi wake kwao. Na nini kinaendelea? Sikia, anasema na Bwana atatenda kwa haki kile alichosema kwamba ataondoa mibaraka yake kutoka duniani na kuondoa ulinzi wake kutoka kwa wale ambao wanafanya uasi dhidi ya sheria yake na kuwafundisha na kuwalazimisha wengine kufanya hivyo. Kuna walimu wengi leo wa dini, wachungaji na wengine wanajiita ni maaskofu, lakini wanafundisha watu kwamba Sabato iligongemelewa msalabani. Ni waaskofu wa kuzimu hao, wanafundisha hivyo na wanadai ni wakubwa. Na unajua leo ulimwengu unaangalia ukubwa kwa kuangalia umaarufu wa mtu. Hata Yuda alikuwa ni maarufu, Shetani mwenyewe ni maarufu, lakini haitwi mkubwa. Anaendelea kusema hivi, Shetani anawatawala wote, hasa ambao Mungu hawalindi, na ulinzi wa Mungu unaondolewa kwa wale wanaoonyesha dharau kwa sheria ya Mungu. Ulinzi wa Mungu hautakuwa kwao. Anasema atawafadhili na kuwafanikisha baadhi, ili kusudi aendeleze makusudi yake mwenyewe, na wengine atawaletea taabu, shida na fadhaa, na kuwafanya waamini kwamba Mungu ndiye anayewatesa. Unajua leo ukienda katika misiba mingi sana unashuhudia sentensi nyingi sana ambazo ni za kikafiri. Tulimpenda sana, Mungu alimpenda zaidi. Yaani Mungu akipenda mtu anaua. Hii ni tabia ya kishetani anapewa Mungu, kwamba Mungu akimpenda mtu zaidi anamuua. Oh, ni mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu kuua wanadamu, si mpango wa Mungu. Lakini ndizo sentensi tunazozikuta katika mahali pengi sana katika mazishi. Ni mpango wa Mungu. Oh, kwa nini Yesu? Yaani Yesu analaumiwa kana kwamba alikuja ameshika panga amechinja ndugu yako. Hiki ndicho ambacho kinazungumzwa kwamba shetani analeta taabu, analeta fadhaa, analeta mateso, alafu anasema anawaaminisha watu kuonesha kwamba kana kwamba ni Mungu ndiye aliyewaletea hayo. Hatari katika siku hizi za mwisho. Shetani anaenda kutenda kazi kwa kiwango cha juu mno kuhakikisha kwamba hakuna mwanadamu ambaye ataokolewa. Sikia, turudi katika kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya sura ya 24. Kumbuka Kristo akiwa katika mlima wa Mizeituni alizungumza na wanafunzi wake kwa lugha nyepesi kabisa ili kuhakikisha kwamba wanamuelewa. Na hapa tunatumia lugha nyepesi kabisa ili kuhakikisha kwamba kila anayesikiliza ataelewa na kufanya kile ambacho Mungu anatamani tukifanye kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Fungu la 7 anasema, divai mpya inaomboleza, mzabibu umedhoofika, watu wote waliochangamka moyo wanaugua. Unajua leo kuna watu kwa sababu ya kiburi cha uzima tunafurahia kunywa madivai na divai, tunasema anaenda kumwagilia moyo, lakini tunaenda katika wakati ambayo moyo unaenda kuugua. Hakuna mtu atakayepata ujasiri wa kwenda kumwagilia moyo. Na wasanii wa kikafiri wanaimba na mwagilia moyo. Bwana atusaidie. Nyimbo za kikafiri tunazisikia tu kwenye mabasi, sije ukaanza kuuliza wewe unazijuaje hizo. Sikia, sauti ya furaha ya matoazi inakoma, kelele yao wafurahio imekwisha, furaha ya kinubi imekoma. Kwa hiyo huzuni itatanda. Kwa sababu gani? Kila mwanadamu atatamani kile ambacho hata kipata kwa wakati huo.
Ulinzi wa Mungu. Na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10, Mungu ameahidi kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa. Kiingereza inasema hour of temptation, saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujiria ulimwengu wote na kuwakao kuujiria ulimwengu wote na hao wakaao juu ya nchi. Kwa hiyo tunaenda katika wakati ulinzi wa Mungu utakuwa juu ya wale tu waliolitunza neno la subira ya Kristo, na neno la subira ya Kristo ni amri za Mungu na imani ya Yesu. Hao watapata ulinzi wa Mungu. Hatari kuu za siku za mwisho. Kitabu kile cha Pambano Kuu, twende tukaangalie nini ambacho shetani anaenda kukifanya katika ulimwengu huu. Katika kitabu kile cha Pambano Kuu, kitabu kile cha Pambano Kuu, kumbuka tumesoma kwamba shetani ataenda kutenda kazi katika siku za mwisho kuhakikisha kwamba wanadamu wanaangamia na kupotea. Pamoja na leo tunaishi katika wakati ambao tunaona ishara za kutosha na dalili za kutosha kutuhakikishia kwamba we have no time to lose. Hatuna muda wa kupoteza. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili, mkeshe katika sala, kwa maana bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini sisi nini tutaimba? Tunaona kwamba kuja kwa Bwana kuko mbali sana. Tunasoma katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote. Kabla hatujasoma Pambano Kuu, twende katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 481. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 481, pamoja na ishara zote tunazoziona, pamoja na dalili zote za kututhibitishia kwamba kuja kwa Bwana kumekaribia, lakini bado tunaendelea kujiaminisha kwamba kuja kwa Bwana kuko mbali sana. Sikia, ulimwengu ukiwa umejawa na vurugu tunaziona, ukiwa umejawa na anasa zilizo kinyume na Mungu, anasa za kutosha, ulevi, ulafi, uzinzi, uasherati, ushoga, anasa zilizo kinyume na maelekezo ya Mungu, zilizo kinyume na Mungu ndizo zimejaa ulimwenguni leo. Sikia, anasema ukiwa umelala usingizi, usingizi katika usalama bandia. Unajua watu wanaamini kwamba tuko salama, lakini nataka nikuambie ulimwengu huu hauko salama hata kidogo. Lakini ulimwengu watu wakiwa wamejaa katika usingizi wa usalama bandia, watu wanakuona kuja kwa Bwana kukiwa mbali. Na utasikia hata wale ambao wanadai ni wafuasi wanaomngojea Kristo wanasema tutaishi kama Kristo anakuja kesho, lakini tutafanya mambo yetu kama Kristo atakuja miaka 1000. Hayo ni machafuko, confusion, Babeli. Hakuna imani ya namna hiyo. Ni imani ya ajabu kabisa ambayo haieleweki. Ni lazima tuishi kwa uhalisia, tunaamini anakuja hivi karibuni, na tuishi kwa kuamini hivyo, si kwa kuzungumza, ila kuishi. Sikia, anasema hivi, wanayacheka maonyo. Wanaposikia wajumbe wa Mungu wanatoa maonyo, wanabeza na kucheka. Oh, wamechanganyikiwa hao waasi, offshoot, na kuweka kila namna ya dhiaka. Lakini hawa wakienda mahali pengine, wakikutana na watu ambao hawajui misingi ya kweli, wanawatukuza na kuwaheshimu kana kwamba ndiyo miungu yenyewe hii. Ulimwengu ukiwa katika hali hiyo, ndipo kwa ghafla kama radi iwakavyo kutoka mbinguni, nuru zao angavu na matumaini yao potofu vitafikia mwisho. Tuende katika kitabu kile cha Pambano Kuu. Turudi huko katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa ule wa 516, sura inayosema wakati wa taabu, sura ile ya 10, sura ya 39 ya kitabu cha Pambano Kuu. Sikiliza, Shetani anatenda kazi ya kuhakikisha kwamba ulimwengu mzima unakuwa katika hatia, na tumeambiwa makosa matatu: wanadamu wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Na hiki cha kuvunja agano la milele ndicho kitakuwa kiini na kilele cha mwisho cha udanganyifu wa shetani, kuufanya ulimwengu wote kwenda kinyume na kuwa wapinzani wa Mungu.
Na tutafika wakati ambao ndipo Roho wa Mungu ataondolewa katika ulimwengu huu. Ukatili utakaodhihirishwa utakuwa ni wa kutisha sana. Tusome, anasema wakati sheria itakapokuwa imekamilika. Ni kitabu cha Pambano Kuu cha nakala za namna hii, ukurasa wa 516, lakini ni aya yake ya 4 ya Kiswahili. The Great Controversy utaangalia ni ukurasa ule wa 624, lakini ni sura ya 39, aya inayokaribia karatasi chache tu kuelekea mwisho wa sura hiyo ama katikati ya sura hiyo. Anasema wakati sheria itakapokuwa imekamilika katika tamthilia kuu ya udanganyifu, shetani mwenyewe atajifanya kuwa Kristo. Tunaenda kwenye wakati shetani anakuja kuigiza ujio wa Yesu. Shetani mwenyewe atajifanya kuwa Kristo, atajifanya kutenda kama anavyotenda Kristo, lakini hatatenda kwa ukamilifu. Sikia, anasema kanisa kwa muda mrefu limetangaza kutazamia kuja kwa Mwokozi kama kilele cha ukamilisho wa matumaini yake. Wakristo tunatazamia kuja kwa Kristo, na tukisoma katika kitabu hiki cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 286 tunaambiwa utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu kama ulivyofanywa na malaika kwa wachungaji wa Bethlehemu. Wale wanaompenda Mwokozi, wale wanaompenda Mwokozi hawataacha kutangaza kwa furaha tangazo linalopatikana katika neno la Mungu kwamba yeye aliye kiini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena, si kwa ajili ya kukataliwa, kutukanwa na kudharauliwa kama wakati wa kuja kwake mara ya kwanza, bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndio wanaotamani abakie huko mbali, na utakuwepo ushahidi mwingine wa mwisho kuonesha kwamba makanisa ya kirokole, makanisa ya Kikatoliki, makanisa mengi ya Kisabato, ulimwengu unaodai wa Kikristo umejiachanisha kutoka kwa Mungu zaidi ya hasira, chuki na uadui vinavyoamshwa na ujumbe huu uliotumwa kutoka mbinguni. Ujumbe unaogusa moyo, ujumbe unaofunua uasi wa kila mtu pasipo kuangalia ni kiongozi ama ni mshiriki. Ujumbe usioangalia sura ya mtu, usiopendelea cheo cha mtu. Unajua Yesu hakuhubiri kwa kuangalia vyeo. Achana na leo tunahubiri dhambi za matajiri hazitajwi kwa sababu wataondoka kanisani wasitoe zaka na sadaka nyingi. Huo ni ujumbe wa shetani, ndio unapendelea hivyo. Na leo shetani anaajiri watu wa namna hiyo kwenye makanisa makubwa. Kwenye makanisa makubwa ndicho anachokifanya. Usizani ni maneno yangu na kusomea kidogo tu hapo. Shetani anatenda kwa namna hiyo kuhakikisha kwamba ujumbe ule ambao unaamsha hasira ya shetani kupambana, ujumbe wa kweli, ujumbe unaoamsha chuki ya makanisa ya uongo, ya washiriki na wachungaji wa uongo. Ujumbe huo shetani anauafifisha kwa namna ya kuwaleta wachungaji wa maarufu, wachungaji wa kuchekacheka, wachungaji wanaopenda kufurahia dhambi kukaa katika makanisa, tena si vikanisa, makanisa makubwa. 322 kitabu cha Pambano Kuu sura ya 21, The Warning Rejected, onyo kukataliwa. Sikia mjumbe wa Mungu anavyosema, utaalamu wa dini umekuwa maarufu kwa ulimwengu. Watawala, wanasiasa, wanasheria, madaktari, wanafanya biashara hujiunga na kanisa kama njia za kutafutia heshima na kuaminiwa na jamii na kukuza nia yao wenyewe kwa anasa za ulimwengu. Yaani lengo la kuenda kujiunga. Na leo usishangae mabosi akawa nimejitoa kubatizwa, lakini hakusikia ukweli wa leo, the present truth. Ila lengo lake ni kujificha na kupata heshima ya kuaminiwa na jamii, kusema oh, huyu ni mtumishi wa Mungu, amevaa suti na kubeba Biblia na lesoni, kwa hiyo hana shida huyu. Sikia mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema, hivyo wanatafuta kuficha udhalimu wa shughuli zao zote kwa kujidai Ukristo, lakini hawa ni wezi, mafisadi, Wanadhulumu watu kila siku, lakini wanajivaa vazi la Kikristo na wanakuwa katika ushirika wa kanisani ili kuficha kile wanachokifanya. Hivyo madhehebu mbalimbali ya dini husukumwa na utajiri na kwa mvuto wa hawa wapenda anasa za ulimwengu hubatizwa. Kwa sababu makanisa leo hayaangalii tena kuokoa watu, wanaangalia pesa, utajiri. Ndio maana vitabu vya kikafiri vinatungwa, vinauzwa kwa bei kubwa. Nini kinatafutwa? Pesa. Leo utaangalia, utaenda kwenye makanisa hata ya Kisabato mengi, maleso ni makubwa yenye hadisi hadisi tu za kikafiri nyingi, lakini ndio zinauzwa bei rahisi na ni nyingi, na mchungaji kila siku nunueni lesoni, na mwalimu wa lesoni, mkurugenzi wa lesoni, nani ana lesoni jamani? Lakini hatuulizi nani hana pambano kuu na kitabu ambacho kinafunua ila za mwovu, haulizwi. Nani hana kutayarisha njia, haulizwi. Nani hana shuhuda kwa kanisa, haulizwi. Swali ni moja, nani hana lesoni ya robo hii? Wewe unayesikiliza ushtuke tu, unaibiwa hela, unaangamizwa na roho yako. Anasema hivi, wapenda anasa hawa ubatizwa uzidi zaidi kushindana kwa ajili ya umaarufu na madaraka, kugombania uzee wa kanisa. Natamani niwe mzee kiongozi, na kampeni zinapigwa, ndicho kinachoendelea. Wanaangalia jicho la kanisa, anatoa zaka shilingi ngapi? Zaka kwa mwezi anatoa milioni 5, huyu tumpe mzee kiongozi, ili mchungaji hata akitaka kwenda mahali anabebwa na gari ya mzee wa kanisa kiongozi. Akitaka kula manyama ananunuliwa kuku. Wachungaji ambao ni walafu. Sipo kwa ajili ya kuchekesha mtu hapo. Hii ni The Final Warning TV. Sikiliza. Anasema makanisa ya fahari hulembeshwa katika ufahari wa hali ya juu kabisa, yanajengwa kwenye mitaa maarufu. Leo mabilioni ya pesa yanatumika kulembesha makanisa, vioo, kuweka tiles malumalu, lakini wale wanaolembesha, yani kama unavika nguo mti, we umekaa uchi. Hivi nani ni kichaa hapo? Unavalisha jengo uzuri, lakini wewe huna vazi la haki ya Kristo. Unafanya nini? Ni heri hata ukaabudu juu ya mti, hata kwenye pango, ila uhakikishe una vazi la haki ya Kristo. Ni heri hata ukakaa mahali kama hapa nilipokaa. Hivi unadhani hapa Mungu asikii? Kuna utulivu kabisa. Lakini leo nini kinaendelea? Mabilioni na mamilioni ya pesa yanachangishwa makanisani kulembesha makanisa, wakati huo watu wakiwa wamesinzia, wakilala katika usingizi bandia na kufurahia dhambi zao. Na wachungaji hawajali hilo, wako kwa ajili ya pesa. Mtu wa mshahara si mchungaji. Kina Yuda Iskarioti. Wachungaji wengi leo ni aina ya Yuda Iskarioti, wachungaji wanaofanya maombi ya kazi. Nani kakwambia kazi ya Mungu unaombwa, unaomba, unafanya application, na we mchungaji unaandika barua, naomba maombi mnisaidie nipate kazi ya uchungaji, nimesoma Bugema University, nimesoma University of Arusha, sijui Baraton, sijui Andrews University. Huu ni ukafiri. Hakuna mtume wa Kristo aliomba kazi isipokuwa Yuda Iskarioti. Wengine wote Yesu aliwaambia nifuate. Yuda naye akasema naomba nikufuate. Na connection, alifanyiwa connection na wanafunzi, Bwana mchukue huyu, ana hela, anavaa suti, atatusaidia sana. Nini kilikuja kuhitimisha? Alikuja kumuuza bwana wake. Na wachungaji wengi wa namna hiyo. Sikiliza kile ambacho mjumbe wa Mungu alikizungumza. Anasema waabuduo wanavaa mavazi ya gharama kubwa na mavazi ya kimtindo kwenye makanisa maarufu. Mavazi ya gharama kubwa kama ni gauni la 100,000. Wakati hiyo 100,000 huenda ungeshona hata magauni mawili au hata matatu, lakini magauni 200,000, 300,000, gauni moja ya kimtindo. Gauni linavaa kwapa sijui wapi pako nje, mikono iko nje. Gauni la gharama linaishia kwenye magoti. Ukikaa tu chini unataka kujifunika na mtandio. Ni mateso ya nini hayo? Gauni refu, mpasuo unakuja mpaka juu. Kwa nini usitembee uchi tu moja kwa moja ukajua mmoja tu? Mavazi ya kimtindo na mavazi ya gharama. Hatari ya siku za mwisho. Tunaenda katika wakati ambao ulinzi wa Mungu utaondolewa Kwa watu ambao kama tutaendelea kudharau sheria ya Yehova kwa matendo, kwa sababu kusema tu ninaamini haitoshi, mpaka tuone unaishi. Mchungaji mwenye karama ya juu hulipwa mshahara mkubwa kuwaburudisha na kuwavuta watu. Eti analipwa mshahara mkubwa sana kwa ajili gani? Kuburudisha. Na stori zile za ajabu ajabu. Nilipita hotelini na mke wangu, mara tukanywa chai, hasa ajabu mke wangu alimwaga, na watu wanacheka kanisa zima. Na wachungaji ambao wanachekesha makanisani wanamdhalilisha Kristo. Yaani ukikuta mchungaji yuko anachekesha tu hapo, ujue wazi ni shetani anahubiri kwenye umbo la mwanadamu. Yesu hakuchekesha watu, aliwasii, aliwaonya, aliwatia moyo watu waishi ukweli, si kuwachekesha na kuwaletea hadithi za kikafiri kafiri tu zisizo na maana, na kuwavuta watu ili lengo watu wajae, watoe pesa za kutosha. Mapato leo wanaita mapato, na wachungaji wengine kwa kuonyesha dharau ya hali ya juu wanaita maokoto, kwamba utatufanya nini we Mungu? Haya ni maokoto tu, ni dharau. Na huyu anajiita askofu, mnadhani ni askofu wa Yesu? Sikia, anasema ubiri lake ni lazima lisiguse dhambi za watu zinazopendwa sana, lakini lililofanywa laini na la kufurahisha masikio ya siku hizi. Kwa hiyo mahubiri sharti yasiguse dhambi za watu zile zinazopendwa. Kwa hiyo mchungaji ataangalia hawa watu wanapenda nini? Wanapenda ulafi, kula wanavyotaka kila kitu. Kwa hiyo hakuna kuhubiri matengenezo ya afya hapa. Usiguse habari ya watu wasile nini, wasile nini, wasile hiki. Kwa sababu gani? Wachungaji wenyewe ndio mstari wa mbele kula vyakula ambavyo Mungu amevikataza. Tunaambiwa katika roho ya unabii kwa uwazi kabisa, mchungaji asile nyama. Leo wachungaji wangapi wanajiita ni wachungaji wa Kisabato wanakula nyama? Ni wangapi? Huu ni ulafi, hakuna vyakula vingine. Kwa hiyo lazima mchungaji asiguse huku, kwa sababu ndiyo dhambi inayopendwa na washiriki. Akiwahubiri hivyo wataondoka kanisani, pesa hazitaongezeka, zaka na sadaka zitapungua. Sikia, anasema kwa hiyo wenye dhambi wa kimtindo hujiandikisha kwenye vitabu vya kanisa, na wenye dhambi wa siku hizi wanajificha kwa kujidai uchaji Mungu. Kwa hiyo wenye dhambi wanasema, oh, kanisa linaalika watu wote, we njoo tu, ili mradi upo humu humu ndani, ishi unavyotaka, toa pesa, hatuna shida na wewe. Na hii ndio aina ya wachungaji tunao leo. Hawana mzigo wa kusema kwa watu wasaidie kuachana na dhambi zao. Hawajali hicho kitu. Wao ni toa pesa. Magori ya makambi ndio wanacho, machangisho, mara nyumba ya mchungaji, mara gari ya mchungaji, mara nini, yaani kila kitu pesa. Ndilo lengo lao kuu walilo nalo, si kwa ajili ya kuokoa, ila kwa ajili ya kupoteza watu. Turudi katika ukurasa ule wa 516. Shetani anapokuja kutenda kazi ya kudhihirisha ukatili huo, ya kudanganya kwamba Kristo amekuja, na hii itawadanganya watu wengi, isipokuwa ni watu wachache tu, na nitasoma hapa ni watu gani ambao watakingwa dhidi ya madanganyo haya ya kishetani. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Anasema sasa mwongo mkuu atafanya ionekane kana kwamba Kristo amekuja katika sehemu mbalimbali duniani. Shetani atajionyesha mwenyewe kwa wanadamu kama kiumbe mtukufu mwenye mng'ao wa utukufu, akifanana na maelezo ya mwana wa Mungu yaliyotolewa na Yohana katika Ufunuo 1:13-15. Utukufu unaomzunguka ni mkuu kuliko mwingine wowote ambao macho ya mwanadamu wa kufa yamewahi kuona. Shetani anapokuja kuigiza kama Kristo amekuja, anakuja na utukufu ule ambao macho ya kibinadamu haijawahi kuona. Lakini kuna kitu kitaonekana. Sikia, Anasema kelele za shangwe huvuma hewani zikisema, Kristo amekuja, Kristo amekuja. Watu wanalala kifudifudi wao wenyewe kuabudu mbele zake, wakati anapoinua mikono yake kuwabariki kama Kristo alivyowabariki wanafunzi wake wakati alipokuwa duniani. Sauti yake ni laini na ya taratibu, lakini iliyojaa utamu. Huyo ni shetani anaigiza. Hatari ya siku za mwisho. Tunaenda katika madanganyo yaliyo makubwa na ya uelevu wa hali ya juu sana, lakini atukuzwe Mungu kwa sababu tunaambiwa shetani alimjaribu, alimshambulia Kristo kwa majaribu yake makali na ya uelevu wa hali ya juu sana, lakini shetani alishindwa katika kila jaribu. Sikia, anasema kwa sauti ya upole na huruma huelezea baadhi ya kweli za thamani za mbinguni ambazo Mwokozi alizitamka, huponya magonjwa ya watu, na kisha akiwa katika tabia yake ya kujifanya Kristo hudai kuwa amebadilisha Sabato kuwa Jumapili na kuamuru watu wote kuitakasa siku ambayo yeye ameibariki. Kwa hiyo kile ambacho kitamfanya ajulikane na watu wachache, nitakusomea ni watu gani. Atasema nimeibadili Sabato kuwa Jumapili. Atatenda miujiza, ataponya magonjwa ya watu leo yanashindikana. Nakumbuka huo utakuwa wakati ambao ulimwengu umepitia dhoruba. Leo tunashuhudia tu vidonge vya ukimwi vinaenda kusitishwa. Kwa hiyo janga linazidi kuongezeka. Kuna magonjwa ya kansa, kisukari ambayo ulimwengu wa afya na matibabu ya famakia ya uchawi wa Babeli hawawezi kufanya hicho kitu. Vidonda vya tumbo ni changamoto, haviwezi kutibika. Lakini shetani anayeigiza kuwa atakayejiigiza kuwa ni Kristo anakuja kuponya haya. Bwana atusaidie kujiandaa. Anasema kwamba wale wanaoendelea kutakasa siku ya saba Jumamosi wanalikufuru jina lake kwa kukataa kuwasikiliza malaika wake aliyowatuma kwao na nuru na ukweli. Hili ndilo danganyo kuu kabisa katika madanganyo yake. Kwa hiyo kuna madanganyo ya shetani ya kawaida, lakini kuna danganyo lililo kuu la shetani kuigiza ujio wa Kristo. Na Bwana atusaidie kupitia media hii ya The Final Warning TV. Tutazidi kuona ni namna gani hata shetani ameibua vikundi vya dini ambavyo vinafundisha mafundisho ya kuandaa watu kwa ajili ya kumpokea mpinga Kristo, kumpokea shetani na kufanya ni Kristo. Hayo tutayaona. Shetani ameibua vikundi vya kidini ambavyo vinajidai ni wana matengenezo wa Kisabato, lakini movement ambazo shetani anazitumia kuudanganya ulimwengu na kuandaa watu kwa tukio hili kumpokea mpinga Kristo anayekuja. Na kwa neema ya Kristo tutayaweka haya wazi yote, ili yule ambaye anatamani kuokolewa kusiwe na kisingizio. There is no excuse for sin. Hakuna uzuru kwa dhambi. Hakuna mwanadamu ambaye atapotea ambaye Mungu hakutumia muda wake, hakutumia wakati wake kumtafuta. Ni pale ambapo tutakataa tu maonyo yake na kuyacheka. Oh, amechanganyikiwa. Sikiliza. Anasema kama wale wa Samaria waliofanywa na Simoni Magus, maelfu ya watu kuanzia mdogo hadi mtu mkuu kabisa wataamini uchawi huu wakisema huu ni uweza mkuu wa Mungu. Maelfu ya watu wataamini huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu, lakini ni ujumbe kutoka kwa shetani. Na watu wanaandaliwa, mpendo, kumpokea mpinga Kristo. Shetani anatumia ujanja huo wote. Kitabu cha Pambano Kuu. Huwa ninawasisitiza sana kusoma hichi kitabu, na sitawasisitiza kwa mdomo, nitawasisitiza kwa matendo kwamba hichi kitabu ni cha kukisoma. Kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa ule wa 492, sura ya 37, maandiko ni kinga. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Shetani anakuja kutenda kwa uzilisho wa hali ya juu sana, lakini ni watu wachache tu watasimama imara, wasidanganywe. Ni watu gani? Endelea kusikiliza. Anasema Madanganyo makuu ya mwisho hivi karibuni sana yatafunuliwa mbele yetu. Mpinga Kristo atatenda kazi za miujiza yake mbele ya macho yetu. Kazi zake za miujiza bandia zitafanana sana na kazi ya miujiza ya kweli kiasi kwamba haitawezekana kuzitofautisha isipokuwa kwa kutumia Maandiko Matakatifu. Kwa ushuhuda wao, kila kauli na kila miujiza ni lazima vipimwe, kwa sababu mpinga Kristo anakuja kutenda kazi kwa udhihirisho wa hali ya juu sana. Anakuja kutenda kwa udhihirisho mkubwa sana ili kuwadanganya watu. Ni kina nani watasalimika? Kitabu cha Pambano Kuu, kurasa ule wa 517. Turudi hapo 517, kitabu hiko cha Pambano Kuu, sura ile ile ya wakati wa taabu. Wakati wa taabu. Sikiliza, anasema ni wale ambao wamekuwa wanafunzi waangalifu na wenye bidii ya maandiko na ambao wamepokea upendo wa ukweli ndio watakaokingwa na madanganyo makuu yanayouteka ulimwengu. Wale ambao wamekuwa wanafunzi waangalifu na wenye bidii ya maandiko na ambao wamepokea upendo wa ukweli. Kuupenda ukweli, na kuupenda ukweli ni kuuishi, kuuweka katika matendo. Kumbuka kwenye somo lililopita, kwa wewe ambaye hukusikiliza, tuliona vizuri kabisa tatizo kuu la Waadventista wa Sabato na makundi yote yaliyotawanyika, wana matengenezo sijui na vikundi vyote. Tatizo kuu tuliona, wewe ambaye hujasikiliza unaweza ukaenda kulifuatilia kwa undani kabisa, kwamba upendo kwa ukweli ni kuishi, kuweka ukweli katika matendo. Na mjumbe wa Mungu alituambia imani pasipo matendo imekufa, na si imekufa, ni imani ya mashetani. Yaani imani ambayo haidhihirishwi kwa matendo ni imani ya mashetani, kwa sababu mashetani wanaamini mpaka wanatetemeka, lakini hawaishi. Na hizi ndizo imani za watu wengi tunaojidai kuwa Wakristo leo. Tunachokizungumza na tunachokiishi ni vitu viwili tofauti. Hii ni imani ya mashetani, sio ya Kristo. Kristo aliishi kile alichokizungumza, na hayo ndio maandalizi ambayo yanahitajika. Jiandae kukutana na Bwana wako. Tulisoma Nuru kwa Kanisa, Counsels for the Church, chapter 3. Nuru kwa Kanisa sura ya 3, kutayarisha njia sura ya 3, Nuru Safarini sura ya 3. Ninakutajia vizuri kabisa usije ukasema hicho kitabu mimi sijakisikia. Sura ya 3 inasema, niliona kwamba tunapaswa kujiandaa kwa kile kinachoujia ulimwengu. Malaika aliyekuwa pamoja nami alisema, jitayarisheni kwa kile kinachojia ulimwengu. Hebu matendo yenu yapatane na imani yenu, kwa sababu pasipo kufikia hali hiyo hatutakuwa tayari. Never. Hatutakuwa tayari. Hatutaupenda ukweli, na kuupenda ukweli ni kuuishi. Unaipenda Sabato, ni lazima utunze kulingana na maelekezo. Unapenda kumtii Mungu kulingana na kanuni za afya, ni lazima uishi kulingana na alivyoelekeza. Kutokana na ushahidi wa Biblia, hawa watamgundua mdanganyaji katika ila zake, kwa sababu ndani ya Biblia udanganyifu wote wa shetani umefunuliwa. Hakuna shetani atatudanganya tusikiundue kama tutakuwa wanafunzi waangalifu na wenye bidii wa maandiko, tutagundua kila ila ya shetani. Ila kama tutakuwa na imani ya kusubiri kusomewa na wachungaji, ya kusubiri kwenda makanisani ndipo tukasomewe fungu kuu siku ya Sabato. Jumapili siku ya kwanza sijashika Biblia, siku ya pili sijashika Biblia wala kitabu chochote, siku ya tatu mpaka siku ya sita. Unaenda siku ya Sabato fungu kuu. Na hii ni imani ya Kikatoliki, ni imani ya Kikatoliki hii, kurudishana kule kumtegemea askofu, kutegemea wachungaji, kutegemea makasisi badala ya kuchunguza maandiko kwa ajili yetu wenyewe. Ni imani hii iliyoingizwa ndani ya kanisa.
ili kuwafanya watu wasijiandae. Anasema hivi, Wakristo wa kweli watadhihirika kwa njia ya pepeto la majaribu. Tupo katika pepeto na majaribu makali yanakuja. Je, watu wa Mungu wameimarisha fahamu zao imara katika neno lake sasa? Je, tumeimarisha fahamu zetu imara katika Biblia na vitabu vya roho ya unabii sasa? Tunaweza kuitetea imani yetu kwa kutumia kanuni za maandiko matakatifu leo? Kama tukishindwa leo, hatujajiandaa kesho. Anaendelea kusema, je, katika wakati wa hatari kuu ya jinsi hiyo watashikilia kwenye Biblia na Biblia tu? Hatari kuu ya siku za mwisho. Katika hatari ya siku hiyo, je, tutakuwa tayari kushikilia Biblia na Biblia peke yake? Ikiwa leo shetani analeta Mungu miungu mitatu, tunaitupa Biblia na kumkumbatia Mungu Mwana na Mungu Roho. Je, wakati wa majaribu makali tutakuwa tayari kushikilia Biblia na Biblia peke yake? Kama hatujajiandaa leo, kama hatupo tayari sasa, hatutakuwa tayari kesho, na tutakuwa tayari kusema Nebukadreza, we are ready to bow down. Tuko tayari kusujudia sanamu yako Nebukadreza. Tutakuwa tayari kuiambia mamlaka ya Papa, tupo tayari kupokea chapa ya mnyama, kwa sababu leo hatupo tayari. Leo tunaionea aibu imani yetu. Lakini wewe unayenisikiliza, kijana, iwe ni mzazi, iwe ni mzee, usionee aibu imani yako. Simamia ukweli kwa gharama yoyote. Na Kristo yuko tayari kuwasimamia wote watakaojitoa kikamilifu kusimamia ukweli. Na hawa shetani hata wadanganya. Atatumia mbinu zote, lakini hata wadanganya. Sikiliza. Kama ikiwezekana, shetani atawazuia kupata matayarisho ya kusimama katika siku hiyo. Naomba nikusomee hao watu ambao watasimama katika siku hiyo, na shetani ambaye anajitahidi awazuie. Ni watu gani ambao watasimama katika pambano kuu la mwisho? Turudi 492, kitabu cha Pambano Kuu. Usishangae natumia tu hichi. Nimewambia hichi ni kitabu cha kusomwa sana, ni kizuri. Kitabu cha Pambano Kuu 492, turudi aya ya kwanza kabisa, maandiko ni kinga, sura ya 37. Anasema hivi: wale wanaofanya bidii kutii amri zote za Mungu watapingwa na kudhihakiwa. Wanaweza kusimama kwa Mungu tu. Ili kushinda majaribu yaliyo mbele yao, ni lazima wayafahamu mapenzi ya Mungu kama yalivyofunuliwa katika neno lake. Wanaweza kumheshimu tu kama wakiwa na ufahamu sahihi wa tabia yake, serikali yake na makusudi yake na kutenda kama yalivyo. Hakuna wengine. Sikiliza kwa makini hii sentensi. Hakuna wengine ila watu gani? Bali wale ambao wameimarishwa akili zao, wameimarishwa akili kwa kweli za Biblia, ndiyo watakaosimama hadi mwisho katika pambano kuu la mwisho. Hakuna wengine bali wale watakaoimarishwa akili katika kweli za Biblia ndiyo watakaosimama hadi mwisho katika pambano kuu la mwisho. Na huku tumeambiwa hivi, shetani atatumia kwa njia yoyote kama ikiwezekana, atawazuia kupata matayarisho ya kusimama katika siku hiyo. Kwa hiyo atawazuia watu kupata elimu ya Biblia na kweli zake, kwa sababu anajua wale ambao watakuwa na elimu hii ya kutosha ndio watasimama, kwa sababu watagundua na watamtambua hila za shetani na kuzipinga kwa uwezo wa Kristo ulio ndani yao. Watapinga majaribu ya shetani na mafundisho ya uongo potovu watayapinga. Na tumeambiwa tupinge kwa sauti na kwa kalamu mafundisho yanayolenga kuangamiza watu. Pinga hata kama ulimwengu mzima utachukia. Anasema atapanga mambo kwa ajili ya kukinga njia yao, kuwatega kwa hazina za dunia, kuwafanya wabebe mzigo mzito na wa kuchosha, ili mioyo yao iweze kulemewa na masumbufu ya maisha haya, ili siku ya taabu iweze kuwajia kama mwizi. Huo ni mpango wa shetani. Anapanga kuwakinga watu wasipate elimu hiyo, wasipate matayarisho, ili siku ile ya Bwana iwajie kama mwizi.
Swali linaulizwa 492. Turudi maswali ambayo tunaulizwa na mjumbe wa Mungu, tunaulizwa na Kristo leo. Anasema kila mtu atakuja kwenye kipimo cha uchunguzi. Je, nitamtii Mungu kuliko mwanadamu? Wewe unayenisikiliza, utakuwa tayari kumtii Mungu kuliko mzazi? Utakuwa tayari kumtii Mungu kuliko mume au mke? Utakuwa tayari kumtii Mungu kuliko mchungaji wako au askofu wako akienda kinyume na maandiko? Je, tutakuwa tayari kumtii Mungu kuliko mwanadamu? Swali la kujiuliza. Anasema sasa ni saa ya kufanya uamuzi. Uamuzi hatufanyi kesho. It is today. Anasema hivi, je, miguu yetu imesimamishwa juu ya mwamba wa neno la Mungu lisilobadilika? Miguu yetu imesimama wapi? Au likija fundisho hili tunabebwa, likija fundisho hili tunabebwa, likija hili tunabebwa. Hivi hatutakuwa tayari kwa muundo huo. Ni lazima miguu yetu isimamishwe katika mwamba usiobadilika. Yaani leo tunaamini hiki, kesho tunaamini hiki, kesho tunaamini hiki, kesho tunaamini hiki. Huo unakuwa ni uasi na hatutaweza kusimama. Anasema, je, tumejiandaa kusimama imara kutetea amri za Mungu na imani ya Yesu? Kama hatuwezi kutetea amri za Mungu na imani ya Yesu leo, unadhani tutatetea kesho? Leo kama bosi anasema usipokuja siku ya Sabato kazini na kufukuza kazi, unasema oh, nisamee bosi, nitakuja. Unadhani utatetea amri za Mungu kesho? Leo bosi anasema mshahara wako ni siku ya Sabato, usipokuja na hela imeenda. Sema bosi, bosi, na ni hatari, tunaanza kubembeleza mabosi. Bwana atusaidie. Yesu alisema hakuna awezaye kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Atamheshimu huyu, atamdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na bosi, haiwezekani, kwa sababu ni lazima umnyenyekee mmoja, na mara nyingi inaangukia upande wa kibinadamu. Maana Mungu hatumii vitisho, bosi ndio anatumia vitisho. Wewe unajua mimi usipokuja kazi basi. Kama leo hatupo tayari kutetea amri za Mungu leo na imani ya Yesu, unadhani tutatetea lini? Hamna usanii, hakuna mahali tutatetea, isipokuwa leo ndio tunaonyesha kwamba tutakuwa tayari kutetea ama hatutakuwa tayari kutetea. Na Mungu anamuita kila mmoja kusimamia ukweli. Tunahitajika kujiandaa. Tunaona majaribu ya kutisha yanakuja. Tunaona mamlaka za upapa leo, tunajua tishio lipo, mamlaka ya papa inaugua na hatari zinakuja. Tunaishi ukingoni kwa kabisa mwa historia ya ulimwengu huu. Magonjwa ya kutisha yanazuka, yanatulia pasipo kujua ni nini kinazuia. Yuko azuiaye. Mungu anazuia haya yote, hatujajiandaa, lakini neema hii ina mpaka. Hataendelea kutuvumilia tukiwa tunaendelea kupuuzia maelekezo yake na kudharau sheria yake. Kweli nyingi ametukabidhi, lakini how are we living? Tunaishije kulingana na nuru ambayo ametukabidhi au kinyume na nuru ile? Lakini ni uchungu gani tunauonesha wakati ambapo ninaishi kinyume na ukweli ndio nao? Ni uchungu gani naonesha? Ama ninafurahia na ninaridhika na kile ambacho ninakiishi ambacho hakipatani kabisa na maelekezo ya Mungu. Bwana atusaidie. Ujumbe kwa vijana. Katika kitabu kile cha ujumbe kwa vijana, ninajua wengi tuna kitabu cha namna hii, kitabu cha ujumbe kwa vijana, ukurasa ule wa 42 na ni sura ya sita. Ni sura ya sita, ujumbe kwa vijana, ukurasa wa 42. Anasema tunaishi katika hatari za siku za mwisho. Mbingu yote ina shauku kuona tabia mnazozijenga. Hiyo ndio shauku ya mbingu. Mbingu yote ina shauku ya kuona tunajenga tabia gani, tabia ya kiulimwengu au tabia ya kimbingu. Tabia gani tunajenga? Kila ruzuku imetolewa kwa ajili yenu ili muwe washirika wa tabia ya Mungu.
Mkijiepusha na ufisadi uliomo ulimwenguni kutokana na tamaa. Ruzuku tunaweza tukasema ni zawadi. Kila kitu ambacho kitatuwezesha kujiandaa Mungu amekitoa ili tuone tunajenga kitu gani, tunajenga tabia gani, ili tuweze kujiepusha kwa tamaa. Lakini mara ngapi hii ruzuku inayotolewa tunaipuuzia, tunakuichezea vibaya. Unajua, tukirudi wakati Adamu anajaribiwa, analetewa tunda na Eva. Katika Bible Commentary volume ya kwanza inasema hivi, Mungu aliweka mazingira yote ambayo Adamu angelishinda lile jaribu. Kwanza, wakati jaribu linamjia Adamu hakuwa na njaa. Na kwa lugha rahisi ni hivi, Adamu alikula lile tunda katikati ya mlo, kwa sababu tumeelezwa kwenye kitabu cha Counsels for the Church, Nuru kwa Kanisa, katika sura ile inayosema chakula tulacho, ama katika sura ya Child Guidance sura ya 62 inasema hivi, wakati wa kula unapofika tumbo linasikia njaa wakati wake wa kula unapofika. Lakini Adamu anajaribiwa hakuwa na njaa kwa sababu haukuwa wakati wake wa kula. Kwa hiyo alikula lile tunda katikati ya mlo. Ingawa Mungu aliruhusu ajaribiwe wakati ambao angeweza kulipinga jaribu kwa kusema huu sio wakati wangu wa kula, huenda hata angetafakari. Lakini leo tunapewa ruzuku ya kutosha ya kutusaidia tujiepushe na kila aina majaribu na tamaa. Tunatumiaje neema hii tunayopewa na Mungu? Sikiliza. Mwanadamu hajaachwa peke yake kushindana kwa juhudi zake dhaifu dhidi ya nguvu za uovu. Tukiachwa wenyewe hatutapambana hata kwa jaribu hili, hata kwa jaribu moja. Na mwanadamu hajaachwa peke yake kupambana dhidi ya nini? Dhidi ya nguvu za uovu. Anasema kuna msaada karibu ambao unatolewa kwa kila roho inayotamani kuupata. Kienda katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 423 inasema Kristo atawapatia nguvu wote wanaoitafuta. 523 inasema Mwokozi wetu mpendwa atatuma msaada mara tu tunapouhitaji, kwa sababu msaada upo karibu yetu, upo kando yetu, ila utatolewa kwa wale ambao wanauhitaji huo msaada. Sikia, anasema malaika wa Mungu wanaopanda na kushuka kwenye ngazi ambayo Yakobo aliona katika njozi watamsaidia kila mtu ambaye anapenda kupanda hadi kilele cha juu mbinguni. Wanawalinda watu wa Mungu na kuangalia jinsi ambavyo kila hatua inapigwa. Watu wanaopanda njia ing'aayo watazawadiwa, wataingia furaha ya Bwana wao. Ujumbe kwa vijana, kurasa 42. Mwanadamu hajaachwa kupambana peke yake. Kuna msaada wa karibu uliowekwa ili kutusaidia kupata ushindi. Kuna msaada ambao Mungu ameuweka kama tukiuhitaji. Mwana wa Mungu aliyetolewa kuwa kafara kwa ajili yetu yupo tayari kutusaidia, na malaika wake wanatumwa pale tunapohitaji msaada kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kamwe tutakapozidi kuonyesha dharau kwa mamlaka na sheria za Yehova, hatutakuwa salama na tutapotea. Tunaishi ukingoni mwa historia ya ulimwengu huu. Je, tumejiandaa kukutana na Bwana wetu? Maandiko ya awali. Tunapoenda kumalizia kitabu kile cha maandiko ya awali, kitabu kile cha maandiko ya awali katika sura ile ya 15, maandiko ya awali, Early Writings chapter 14. Kwa wewe unaotumia Early Writings za Kiingereza ni sura ya 14. Maandiko ya awali kwa wewe unayetumia nakala ya hii ni sura ya 15 ukurasa wa 61 inayosema alama ya mnyama. Sikiliza, anasema katika maono niliyopewa tarehe 27 Juni 1850, malaika aliyekuwa pamoja nami aliniambia, muda karibu unaisha. Je, mnaakisi sura njema ya Yesu kama ipasavyo? Na hii ni 1850.
How is it today? 2025. Inakuwaje leo kwa 2025? Tunaweza tukatumia lugha gani? Tunatumia lugha gani kuonesha kwamba muda umeisha? Mjumbe wa Mungu aliambia muda karibu unakwisha. Je, mnaakisi tabia ya Kristo kama ipasavyo? Kwenye somo lililopita niliuliza swali na hili nitaliuliza tena. Ukisoma kitabu cha Huduma ya Uponyaji sura ya kwanza, iko sentensi pale inasema watu walioishi karibu na Yesu, waliokaa karibu na Yesu walijihisi wako mbinguni. Swali la kujiuliza leo, mimi mtu akikaa na mimi anajihisi yuko wapi? Ama ndo atahisi yuko motoni kabisa? Na kama anajihisi katika hali hiyo nyumbani, watu wanajihisije ukiwa nyumbani, ukiwa na mkeo na familia na watoto, watu wanajihisi kwa namna gani? Ukiwa na jamii na wafanyakazi wenzako makazini, watu wanajihisi kwa namna gani? Je, watafurahia uwepo wako? Watajihisi kweli wako katika uwepo wa Mungu, ama watahisi ukiondoka watasema, oh, Mungu atukuzwe, yule msumbufu kashaondoka? Watu wanajihisi kwa namna gani? Je, tunaiakisi tabia ya Kristo kikamilifu? Sikia, anasema kisha nilitazamishwa duniani nikaona kuwa kungekuwepo na umuhimu wa kujiweka tayari miongoni mwa wale waliopokea ujumbe wa malaika watatu mwishoni, kama sisi leo. Malaika akasema, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, mnapaswa kuufia ulimwengu kifo kikuu kuliko vile mlivyowahi kufa. Kumbe kuna mtihani wa kuufia ulimwengu. Msiipende dunia na mambo yake. Je, tumekufa? Tumekufia kiburi? Ah, bado tunacho. Tumekufa katika tamaa, tumekufa katika ulafi na ulevi na ukatili na maneno yasiyompendeza Mungu. Unajua tunaimba hasha maneno mabaya, lakini ni maneno mangapi mabaya yanatoka kwenye vinywa vyetu ya kutukana? Na najiita mimi ni mwana matengenezo, labda ni matengenezo ya furnitures. Niliona kuwa walikuwa na kazi kubwa ya kufanya kwa muda mfupi. Ni muda mfupi sana, muda mfupi, lakini kazi kubwa ya kufanya. Ndipo mjumbe wa Mungu anasema, ndipo nikatambua umuhimu wa kuchunguza neno la Mungu kwa uangalifu zaidi, ili kujua jinsi ya kuepuka mapigo ambayo neno la Mungu linaeleza kuwa yatakuja juu ya wale wasiomcha Mungu, watakaomwabudu mnyama na sanamu yake, na watakaopokea chapa yake katika vipaji vya nyuso zao na katika mikono yao. Kuna umuhimu wa kuchunguza neno la Mungu kwa uangalifu mkubwa sana, ili tujiandae kwa kile ambacho kinaujia ulimwengu huu. Mwisho upo karibu, mwisho uko karibu. Kristo yu mlangoni, na ni jambo la furaha sana, lakini itakuwa ni furaha ikiwa tumejiandaa. Lakini if we are not ready, we will never be happy for the second coming of Jesus. Kama hatutakuwa tayari leo, hatutafurahia ujio wa Kristo. Ndio kwanza tutachukia na kupinga ukaribu wake. Unajua wengi kwa nini tunachukia ukaribu wa Kristo? It is because we are not ready. Hatujajiandaa. Na unajua tunakokwenda hakuna nafasi ya kupretend. Kwa hiyo kama hatujajiandaa, kama hatupo tayari, tutapinga tu marejeo yake. Bwana atusaidie wale ambao tumekuwa pamoja kupitia media hii ya The Final Warning TV. Kutoka katika mazingira haya tumekuwa tukijifunza, tuzidi kumsihi Bwana na azidi kutupatia nafasi nyingine kupitia media hii ya The Final Warning TV. Tutazidi kukuletea tafakari nyingi zaidi ambazo zitazidi kutusaidia kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo yaliyo karibu sana. Tunapoenda kufunga katika tafakari yetu ya jioni ya leo, maneno ambayo tumeyatafakari na kuyasoma, wakati ukitulia unazidi kuyasoma na kutafakari zaidi, ili kuona kwamba ni namna gani vile ambavyo tunapaswa kuwa kabla ya kufikia wakati ule ambao tutamlaki Mwokozi wetu ajapo mara ya pili.
Kwa hiyo kupitia media hii ya The Final Warning TV tutazidi kusambaza ujumbe kwa wengi zaidi, na wale ambao wanauiwa kabisa kusambaza jumbe hizi, sambaza kwa kadiri uwezavyo, ili wengi wafikiwe. Wale ambao watazidi kufikiwa pale unapoishi, majirani, kwa kuwafikia kwa miguu, tutafanya kwa ajili ya utukufu wake, ili sote tukafurahi siku hiyo. Na hichi tunachokifanya si kwa ajili ya kutafuta kile ambacho ni kwa ajili ya kutafuta utakaso na furaha ya kweli. Furaha ya kweli ipo kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani kumjua Kristo. Tumia muda wako, tumia nafasi uliopewa kwa ajili ya kutafakari, kwa ajili ya kuchunguza maandiko, kwa ajili ya kuwasaidia wengine kujiandaa. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa jioni ya leo ya pekee, kwa utulivu ambao umeuruhusu ili watoto wako tutafakari kwa pamoja katika somo hili. Asante kwa wale ambao umewaruhusu kusikiliza, na tunaamini ujumbe huu utaamsha watoto wako wengi kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kweli, kuishi ujumbe ule ambao umetufunulia, ili kujiandaa kwa kile kinachoujia ulimwengu huu hivi karibuni na kujiandaa kwa marejeo ya mwanao mpendwa Yesu Kristo yaliyo karibu sana. Asante kwa sababu we ni mwema na utazidi kutufunulia yaliyo mapenzi yako, na neema ya Kristo ambayo inatosha kutusafisha itatuongoza na kutupa nguvu ya kuishi ujumbe huu ili kuleta mvuto na ushawishi wa pekee kwa watu wengine wote wanaotamani kukungoja na kufurahia marejeo yako. Tuandae sote, tusaidie kufurahia na kuupenda ukweli ili tujiandae kwa marejeo yako yaliyo karibu sana. Ongozana pamoja nasi, msaidie msikilizaji na mtazamaji aliyetufuatilia kupitia media hii ya The Final Warning TV ili utupatie nafasi nyingine, na tunaamini utatupatia ili kutafakari zaidi na kujifunza ukuu wako. Ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tunaomba tukitumaini. Amen.